Zoezi la wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi kuomba kura kwa wajumbe linaendelea nchi nzima, ambapo wagombea wamekuwa wakinadi sera zao, kuomba kura pamoja na kujibu maswali ya wajumbe. Leo Ayo TV tupo katika jimbo la Makambako mkoani Njombe na kukusogezea machache yaliyozungumzwa na wagombea Daniel Chongolo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Songwe pamoja na Deo Sanga aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa kutokana na namna ambavyo wagombea hawa wamekuwa wakifuatiliwa na kusababisha uwepo wa hisia tofauti kutoka kwa wakazi wa mji wa Makambako.
Swali langu la msingi sana, Makambako tumekuwa na kilio kikubwa ambacho hakitatuliki. Kilio hicho, narudia tena, ni stendi. Mheshimiwa, hii stendi imebaki kwenye historia tu. Sasa tunaamini kwamba kilio hiki yamkini kwa mbunge atakayekwenda kuchaguliwa saizi atakwenda kuitatua. Utatutatuliaje hiyo stendi yetu ili iwe kiwango cha kimataifa? Na mitaro ya maji pia ni changamoto sana.
Iliwekwa na kuwekwa mwishoni kwa sababu tulikuwa tunatangaza tuna mabii na mabii, kwa sababu tulikuwa tunaonyesha sisi uchumi wetu umekaa vizuri, hatuna njaa.
Lakini pia
Walichotujibu wakasema, basi kwa sababu awamu ziko tatu, hawa ambao hawana haraka wawe wa mwisho, wengine wahudumiwe. Mimi naenda kutengua hiyo hoja ya mabii kwa sababu mimi najua hapa tuna mahitaji na tuna changamoto. Naenda kule kuwaambia kwamba hapa tunataka mambo, na mambo yenyewe tuna soko hapa la kimataifa, fidia imelipwa, eneo limebakia kuwa pori, halitusaidii. Leteni pesa hapa, hatuna hayo mabii, tunataka tujenge hilo soko la kimataifa. Tunataka stendi ijengwe, tena sio jambo la mwaka mmoja na nusu. Ndani ya mwaka huu tuanze kujenga hiyo stendi ili tufanane na hadhi ya mji wa Makambako. Niwahakikishie, mkiniamini mtaona matokeo. Kwenye hili la soko na stendi, nimesikia hapo stendi. Ngoja niwaambie, stendi hii haijengwi kwa sababu tuliwekwa kwenye awamu ya tatu ya mgao wa fedha za mradi wa TACTIC. Na sababu ni ya msingi kabisa. Sisi hapa tunatangaza tuna mabii na mabii. Wanajua tumeridhika, wakasema tuwe wa mwisho kupata fedha, watangulie wenzetu, miradi yao imekamilika, sisi tunaloa vumbi pale na mvua ikinyesha ni tope. Jamani, maendeleo ni mpambano. Tukikiri tuna fedha, nani atakujali? Nitumeni twende tukachukue fedha zije hapa zitatue changamoto zetu. Ile stendi tutajenga na soko litajengwa. Hapa ndio mji mkubwa kuliko miji yote iliyofanyiwa hivyo vitu vingine. Hata Tanangozi wamefanya, hata Ilula wamefanya, hapa hawajafanya. Kwa nini? Maono ya Makambako tunayoitaka. Lazima tulione hilo. Sasa niwaambie, tatizo ni lile lile. Tulisema sisi mabii hapo ya kutosha. Kwa hiyo wakajua barabara zetu zote tunateleza. Nitumeni mimi nikawaonyeshe kwamba hii barabara ni muhimu kwa sababu ndio barabara kubwa ya uchumi kwenye nchi hii. Hii inaitwa barabara kuu ya Ruvuma kwenda Dar es Salaam. Kama haitapanuliwa, wakati malori kwa siku yanayopita hapa ni zaidi ya malori 300 yanabeba makaa ya mawe, ni lazima tujue tuna wajibu wa kupambana. Keki ya nchi hii ni moja. Kimpeleka mtu ambaye hana msuli wa kuipambania akate keki kipande kikubwa, tutapiga mark time. Tutapiga mark time. Ni wakati sasa tupeleke mtu sahihi.
Omba kura, gombea.
Ndugu zangu, kuna watu wamepanga mpango wa kutengeneza propaganda kwamba eti kuna vitisho mara sijui nini na nini. Mimi niwaambie, nchi hii ina utaratibu wa kulinda watu wake. Hamna mtu wa kuwatisha, hamna mtu wa kuwababaisha. Na mimi ni mtumishi wa serikali. Mpaka mtaponipa dhamana nitabadilika, nitakuwa mbunge.
Tutawalinda, mtalindwa, niwahakikishie, mtalindwa. Hamna mtu wa kuwatisha wala kuwababaisha. Lakini la mwisho kabisa niwaombe, fanyeni uamuzi sahihi. Ukiona watu wameanza kutumia ujanja ujanja wa lugha, mjue hoja zimehama kidogo. Sisi tunatarajia makubwa na tunakusudia makubwa. Makubwa yanahitaji tukae mguu sawa. Niaminini Daniel Godfrey Chongolo, kwa Makambako itayoenda kwa speed.
Nimerudi kuomba tena. Ndugu zangu wa Kitisi, mambo yaliyofanyika Kitisi ni mengi sana, wenyewe mnayaona. Nianze na barabara. Barabara zilizofanyika Kitisi ni nyingi, zikiwepo za lami. Za lami zimetengenezwa Kitisi vizuri na tumejipanga kufanya vizuri. Barabara ambazo sasa tumejipanga kufanya ni hizi za ndani hapa kutoka stendi na kuendelea. Mifereji imetengenezwa vizuri. Tukienda kwenye, ndugu zangu wa Kitisi, kwenye elimu tumefanya vizuri. Shule hii nimeshirikiana na nyinyi kujenga hapa. Shule nimeshirikiana na nyinyi kufanya kazi hapa. Lakini mtu anakuambia kwamba eti mimi nafanya biashara. Kiongozi ni lazima uwe mfanye biashara. Kiongozi, ile fomu yenyewe, ile fomu ya kujaza ndivyo inavyoeleza. Uwe na kipato cha kujipatia riziki.